Baba utukufu, utukufu Yawe naye mwamba na wewe, ni wewe,
Oh, utukufu na heshima sina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe wa kuabudu. Bwana Yesu, asante. Tunakushukuru tena kwa muda huu mzuri ambao tuko mbele zako tena ili kuendelea na ratiba ya kupokea kile ambacho umekusudia tupokee. Karibu Roho wa Mungu, endelea kusema nasi, tuko tayari kusikia. Amen. Asante sana mtumishi wa Bwana, karibu kae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Salimia jirani yako, mwambie pambazuko la huduma yako limefika. Yeah, pambazuko limefika na ukuu na kusogelea sasa. Kuna vitu naenda kuteleza tu sasa, naenda kuteleza tu. Sio mpango wa Mungu tu struggle. Sio mpango wa Mungu tu struggle. Kweli kazi ya Mungu ina vita, lakini ina Mungu pia ndani. Na Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliyeko juu yetu. Haleluya. Tunaangalia huduma, hekima na mafanikio ya huduma. Mafanikio ya huduma ni muundo wa huduma, mipango, malengo na mipango inavyotekelezeka kila siku. Na vyote hivyo hekima inahusika. Lakini hekima hutupa msaada wa kujua kile Mungu anacho na vile anavyotaka tukifanye. Naomba tusome sasa kitabu cha Isaya 19:12.
Kitabu cha Isaya 19:12.
Ndio.
Maandiko yanasema, wako wapi basi watu wako wenye hekima? Na wakuambie sasa, na wajue mambo aliyokusudia Bwana wa majeshi juu ya Misri.
Rudia tena my friend.
Wako wapi basi watu wako wenye hekima? Na wakuambie sasa, na wajue mambo aliyokusudia Bwana wa majeshi juu ya Misri.
Wako wapi watu wenye hekima? Na wakuambie sasa mambo yaliyokusudia nani? Bwana. Maana yake hekima inakupa kutambua makusudi aliyoyakusudia Bwana. Ni moja ya neema ya utambuzi wa kiroho juu ya kile Bwana alichonacho kwa ajili ya makusudi yake. Ndio maana wale watu wote wanaooperate kwenye karama ya neno la maarifa na neno la hekima wanapewa neema ya kutambua ulimwengu wa roho na namna ya kwenda na kitu walichokipokea. Bwana asifiwe. Kwa sababu moja ya kazi ya hekima ni kukupa utambuzi wa kiroho, kukupa kutambua kiroho, ulimwengu wa roho, kujua yale Mungu alionayo. Mungu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo anasema ni nani mwenye hekima? Anasema wako wapi? Unajua maana yake anawatafuta. Ukikosa watu wenye hekima, makusudi yanakwama. Anauliza wako wapi? Kwa lugha nyingine ni kama alitaka wao wameshafanya nini? Wamefika, lakini hawaoni. Bwana asifiwe. Anasema wako wapi basi watu wako wenye hekima? Na wakuambie sasa, na wajue mambo aliyokusudia Bwana wa majeshi juu ya Misri. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimekwambia wasikilize sana watu, japo usikubali wakuendeshe, kwa sababu wakikuendesha wanakuondoa kwenye track. Elewa, mwenye maono ni wewe, lakini kubali wakushauri.
Alafu kachambue ushauri ili ujue upi wa kwenda nao na upi wa kuacha. Bwana asifiwe. Napenda sana hekima ya baba mkwe wa Musa. Hebu ngoja tuisome. Huyu mzee alikuwa ni baba yake Musa. Si unajua baba mkwe ni baba yako eh? Ndio maana ukimdharau baba mkwe umemdharau baba yako mzazi. Unavyoweza kumtunza baba yako ndivyo unavyotakiwa utunze baba mkwe wako. Ukioa ni Mungu amekuongezea familia, na ukiolewa umeongezewa familia. Bwana asifiwe. Na wote wawili, wazazi wa binti na wazazi wa kijana, wana baraka kwa ajili ya maisha ya hawa watu. Ukibarikiwa na baba mkwe ni sawasawa na umebarikiwa na baba yako. Bwana asifiwe. Waheshimu wazazi wote wawili, maana hayo ni malango ya baraka zako. Kitabu cha Kutoka. Ushauri sio jambo la kulazimisha. Ushauri huwa unaacha room ya Mungu aongee. Na mtu yeyote mwenye hekima atakushauri kwa kuacha room ya Mungu, kwamba nimekushauri lakini msikilize Bwana. Mtu anayekulazimisha kufanya unachotaka anachokushauri kufanya, usikubali sana kwenda na shinikizo, unaweza ukapoteza njia. Bwana asifiwe. Elewa, ukishapewa kusimamia watu, Mungu anakupa macho ya kuona unakotakiwa kuwapeleka. Bwana asifiwe. Wewe ni mchungaji, ndio unajua, ndio Mungu anahusiana na wewe kwamba hao kondoo walioko chini yako unatakiwa uwapeleke mpaka wapi. Bwana asifiwe. Wasikilize, pokea mashauri yao, lakini bado mpe Roho Mtakatifu nafasi ili usije ukafanya kitu ambacho si mapenzi ya Mungu kufanya kwa wakati huo, na ukikiingiza kinakukwamisha badala ya kukupeleka. Bwana asifiwe. Kutoka sura ya 18. Hekima ya Mungu hii tayari kusikiliza. Hii tayari kusikiliza. Si ndio hivyo tumesoma kwenye kitabu cha Yakobo? Hii tayari kusikiliza. Mstari wa 15 mpaka wa 22.
Kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 15. Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenzie.
Ndio.
Nami nawajulisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Huna budi utadhoofika wewe na watu na hawa watu walio pamoja nawe pia. Maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri, na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi.
Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Hebu rudia mstari. Hapo ndipo kazi ya mchungaji ilipo.
Mstari wa 20. Nawe utawafundisha zile amri na sheria.
Kazi ya mchungaji hiyo, kulisha kondoo.
Nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya.
Wewe ndiye mwenye maono ya kazi pale, ndio unayewaongoza njia. Mungu aongeze, ngoja nikwambie, Mungu haonyeshi njia watu wawili. Mungu huonyesha njia mtu mmoja, ila wengine wote huona matendo. Nimesemaje? Ndio maana nimekwambia wakushauri lakini wasikuamulie.
Na wewe pia ukishauri, usiweke shinikizo ushauri wako upite. Si nimeongea na mtu mmoja. Ngoja nisome, shika hapo hapo rafiki yangu utaendelea. Ngoja nisome kwanza Zaburi ya 103 mstari wa 8, mstari wa 7. Biblia inasema alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Nani mwenye njia? Musa. Wana wa Israeli wote matendo. Kwa hiyo Mungu hatoagi njia kwa watu wawili kwa wakati mmoja. Anampa njia mmoja, alafu wengine wote wanakuja wanamfuata nyuma ili awaongoze kwenye ile njia. Hakuna kusudi moja linaongozwa na watu wawili, linaongozwaga na mtu huyu, na yule ndiye mwenye kujua wanaenda wapi wote walioko chini yake. Na ndio maana ukiwa chini ya maono ambayo huwezi kumsikiliza mwenye maono, utakwama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu yule amepewa njia ndiye Musa, anaona njia, na yote atakayotendeka na hawa, yeye ndo amepewa ramani ya namna ya kwenda. Kwa hiyo aliyekuwa na njia ni nani? Sema ni Musa. Anatakiwa awaonyeshe njia, alafu awaonyeshe naye awapasayo kufanya. Hiyo ni kazi ya mchungaji. Na ndio maana lazima uwe na mipango inayoeleweka kwamba nini kinatakiwa kifanyike ili watu waingie kwenye kufanya. Nimeongea na mchungaji mmoja, ndio maana nimekwambia hekima ndiye mjenzi, anaweka structure, anakupa kuona na mbali sana na vitu vya kwenda kufanya kule, unakuwa na picha. Ukifika hapa ni kama unafungua chapter za picha ya kule, alafu watu wakishajua wanaenda wapi huwa wanahamasika. Kinachoweza kukwamisha sana watu na wakajisikia bored kuwa chini yako ni kutokuona mbele wanaenda wapi. Kila wanapoona wanaenda wapi wanahamasika. Kazi ya maono ni kumhamasisha mbeba maono na wote walioko chini ya maono. Hebu sema amina kama naongea na mtu mmoja. Endelea my friend.
Mstari wa 21 anasema, zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10.
Ndio. Wenye kumcha Mungu. Watu wa kweli. Yes. Ndio.
Mstari wa 22, nao wawaamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno lililo dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe.
Endelea tu my friend mpaka 27.
Kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo, basi
Wow, unaona hapo kama utafanya jambo hili na Mungu akifanya nini? Akikuagiza hivi.
akikuagiza.
Maana asipokuagiza achana na ushauri wangu. Huyo ndio mshauri. Haweki shinikizo. Nimekushauri vizuri, lakini bado anaweka rumu ya Mungu. Kila ushauri utakaoupata kwa kila mtu, weka rumu ya nani? Ewe. Final asiwe wewe, final awe ni Mungu. Usibebe ushauri wowote kuutekeleza kama unasikia unakataana na maamuzi ya Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu yataenda kukubomoa pale mbele. Kuna njia ionekana sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake Roho wa Mungu anajua mwisho wa kusudi. Anajua ni kipi ukikiweka kwenye kusudi utafika nalo mwisho, na kipi ukienda nacho kitakukwamisha pale mbele. Bwana asifiwe.
Na ndio maana kiongozi yoyote wa kiroho anatakiwa kuwa na ukaribu sana wa ushirika na Roho Mtakatifu, ili achambue kila kitu kwa jicho la Roho Mtakatifu. Nimeongea na mtu mmoja nafikiri. Endelea my friend.
Mstari wa 23, kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani. Basi Musa akasikia neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa amemwambia. Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao wakawaamua watu siku zote. Mashauri magumu wakamletea Musa, lakini kila neno dogo wakaliamua wenyewe. Mstari wa 27. Kisha Musa akaagana na mkwewe, naye akaenda zake mpaka nchi yake mwenyewe.
Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza akaleta mtu asiye wa kiroho na akakusaidia pakubwa sana kwenye mipango. Nimesemaje? Huyo hakuwa Myahudi, alikuwa Midiani. Kwa lugha ya leo tunasema ni mpagani, lakini aliyovalishwa hekima ya Mungu ya uongozi. Na huyo alikuwa kiongozi mzuri kwa sababu alikuwa kuhani wa Midian. Kwa hiyo ni mtu anayetumikia madhabahu kule aliko, anafahamu kanuni za kimadhabahu hata kama sio madhabahu takatifu. Na unajua kabisa Midian ni watoto wa Ibrahim kwa Ketura. So unajua Ibrahim alizaa na wanawake watatu. Alizaa na mkewe wa ndoa, akazaa na house girl, na akazaa na mke watatu aliyemuoa baada ya mkewe kufa. Na yule aliyezaa alizaa watoto watano wa kiume, na mmoja ya watoto watano yuko Midiani. Kwa hiyo Midian ni watoto wa viuno vya Ibrahim. Kwa hiyo ni ndugu na ndugu wamekutana. Angalia ile hekima ya baba yake Ibrahim bado inatembea na yeye. So, tumefundishwa asili hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ana elementi za kiungu kwa sababu ametoka kwenye kiuno cha kiungu cha mtu mwenye agano na Mungu. Haleluya. Lakini ninachotaka uone hapo ni namna Musa hakujifanya wa kiroho kiasi cha kupuuza ushauri wa mpagani. Usijifanye wa kiroho sana kupuuza watu, utakwama. Kuna watu sio wa kiroho, lakini Mungu amewapa akili ya kuingia na kutoka kwa mambo ya kawaida ya mwilini. Ngoja nikwambie, tunapokea vitu kiroho ila tunaviongoza kwa akili. Ukiroho ni kwa ajili ya Mungu, akili ni kwa ajili ya watu. Huwezi kuongoza watu kiroho, unaongoza watu kwa akili. Hebu muulize jirani yako, mwambie hivi, ukimuongoza mtu kiroho unampelekaje kwa mfano? Bwana asifiwe. Roho ni kwa ajili ya Mungu, roho sio kwa ajili ya watu. Nimesemaje? Mungu ni nani? Ni roho. Akaweka roho kwa ajili ya kuhusiana naye. Lakini huu ulimwengu wa mwili unahitaji akili, kwa sababu hao unaowaongoza wako mwilini, wanahitaji akili kabisa ya kawaida, iwe imeshiba. Si nimeongea na mtu mmoja? Kwa hiyo Musa, Mungu ni master, ampi mtu kila kitu, ampi mtu kila kitu ili kuondoa kiburi. Musa pamoja na kwamba Mungu amesema nitaongea naye mdomo kwa mdomo na amu waziwazi na umbo langu nitamuonyesha, kuna vitu bado hakumpa ili ategemee mahali pengine. Lazima tutegemeane. Hivi unaongea na mtu mmoja, Ukifikiri una kila kitu umejivuna na una kitu bado. Mungu, nimekwambia Mungu anaweza akakuletea watu hawaneni kwa lugha, hawajui hata kuomba, wakiomba kidogo tu wameishiwa maneno, lakini kichwani wako smart. Wakikuwekea mipango kazi inakimbia hivi. Bwana asifiwe. Nimeongea na mtu mmoja nafikiri. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu anatuletea watu wenye hekima. Anasema wako wapi wenye hekima? Ni kama Mungu anatafuta kwa sababu kuna kitu anataka kupitisha, lakini anatafuta wenye hekima ndio malango yake. Wako wapi? Na watafuta siwaoni. Hiki kitu kinahitaji watu wenye hekima. Kuna kitu kinachohitaji maombi, kuna kitu kinachohitaji kichwa. Kinachohitaji kichwa ukikipeleka kwenye maombi hakisogei. Na kinachohitaji maombi ukileta kichwani kinakwama. Hivi sinaongea na mtu mmoja? Tunaongoza kwa namna zote mbili, rohoni na mwilini. Mwilini tunahitaji akili iliyopevuka kuingia kwenye hekima, kwa sababu hekima ni akili iliyopevuka. Bwana asifiwe. Akili ya kitoto inakosa hekima. Na ndio maana Biblia inasema tuwe watu wazima katika akili zetu. Tufungue kitabu cha namna ya kuendesha huduma na kufanikiwa. Hekima ndiye mfanikishaji, sio upako. Bwana asifiwe. Nimesemaje? Kinachofanya huduma ifanikiwe ni kiwango cha hekima inayotumika. Ndio maana kuna watu hata hujawahi kuona wakikemea pepo na wana huduma kubwa sana duniani. Bwana asifiwe. Na zimejengwa kwa uimara ambayo hata kimbunga kikija hakiezui. Kwa sababu kazi ya hekima ni kuimarisha kile mtu afanyacho. Si niko na mtu mmoja nafikiri. Wewe nikwambie, huduma isiyojengwa katika hekima ya Mungu, mwenye huduma akiondoka huduma inaisha. Iliyojengwa kwenye hekima ya Mungu akiondoka huduma inaendelea kana kwamba bado yupo. Kwa sababu mifumo ndio inaendesha huduma, sio mtu. Sinaongea na mtu mmoja. Ndio maana kila ukiniombea, niombee hekima. Yaani zawadi kubwa sana utakayoniombea mojawapo, niombee hekima ya kuingia na kutoka mbele yako, ili tujenge kile Mungu anachotaka kijengwe kwa namna anavyotaka kijengwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Kwa hiyo baada ya Musa kuchagua, kabla sijatoka hapo, alipomaliza kuchagua, angalia kama Mungu alipingana na kile kitu. Hakupingana. Kwenye Hesabu 11 mstari wa 16 na wa 17 anasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wajua ya kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao ni wale aliowachagua kupitia ushauri wa baba mkwe. Ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka nisimame nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue peke yako. Unaona, Mungu anarejea ushauri wa baba mkwe. Kila alichoongea baba mkwe ndicho anachoongea Mungu na Musa. Baba Mungu alimwambia hii kazi utakiwa uchukue peke yako, utadhoofika na hawa watu. Angalia Mungu naye anasema ili usichukue peke yako.
Unaweza ukaelewa sasa ni hekima ya Mungu iliyoongea ndani ya baba mkwe. Bwana asifiwe. Kuna saa, na ndio maana tunatakiwa tuwe rohoni kila saa. Kuna saa mtu anaongea, kumbe ni mbingu inaongea. Nimesemaje? Yaani kuna saa mtu anaongea kawaida na yeye anafikiri anaongea kawaida, kumbe anapitisha kitu cha Mungu bila yeye kujua anapitisha, na yule anayepitishiwa, anayepelekewa, na yeye analetewa bila ajui na yeye kwamba ni Mungu amemletea. Musa alikuwa rohoni sana. Aliposhauriwa tu, ulimwengu wake wa roho uliconnect. Angalia mahali alibisha. Alienda saa hiyo hiyo akachagua watu. Baada ya kuchagua, Mungu anamwambia sasa niletee wale watu uliowachagua kwa ushauri wa baba mkwe wako, ili nichukue hiyo roho iliyoko juu yako niisambaze kwao. Maana siwezi kuleta roho mpya, nitakuwa nimeleta maono mapya na kusudi jipya. Kusudi ni moja, linatembea na roho moja. Hivi naongea na mtu mmoja. Mungu hawezi leta roho mbili kwenye kusudi moja, kwa sababu kila kusudi lina roho inayoongoza hilo kusudi. Bwana asifiwe. Ninachotaka uone ni namna ushauri wa baba mkwe ulivyooana na wazo lililokuwa kwenye moyo wa Mungu, ikimaanisha ni Mungu alidondosha lile wazo kwa baba mkwe. Kuna watu Mungu anaweza akawaleta akawadondoshea wazo. Usipuuze mawazo ya watu. Inawezekana ni majibu ya Mungu. Wewe umetoka mlimani umelia, Mungu hajaongea na wewe, ameamua aje aongee na wewe kupitia baba mkwe. Kama Mungu, hii kazi mbona inakuwa ngumu? Kule mlimani umetoka, Mungu hakuna sauti. Unashuka huku, Mungu anakuletea mtu, anakuja kukusalimia, anakupa pole, anakupa hongera ya kukaa na Bwana. Anaanza tu kuongea, kumbe ni Mungu anafungua chapter za kukujibu yale maombi uliyokwenda kuomba mlimani kupitia huyu mtu anayeongea hapa sasa. Ndio maana lazima uweze kuconnect kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukapuuza sauti ya Mungu ukifikiri unampuuza mtu, kumbe Mungu amekuja kukusaidia na ukamtupa nje. Bwana asifiwe. Nimeongea na mtu mmoja jamani. Okay, ngoja niongee kidogo sasa tukamalizia hapo. Mithali 14:24. Mithali 14:24.
Mithali 14:24. Taji ya wenye hekima ni mali zao, bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu.
Mali inahitaji nini? Ikimaanisha kila mafanikio hata kama ni ya mwilini yanahitaji hekima. Taji ya mwenye hekima ni mali. Maana yake hakuna mwenye hekima maskini. Hebu nipungie mkono kama. Unataka kuwa mtumishi tajiri? Tumia hekima. Usitumie ujanja. Watumishi wengi wanatumia ujanja. Iko tofauti kubwa ya hekima na janja. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu wenye vidonda na majeraha maana walinyang'anywa mali kwa ujanja. Kuna watu kwenye maeneo fulani wameachia mpaka nyumba zao, wameachia magari, wameachia. Baada ya muda ndio akili zinawarudia kama hivi nimefanya nini, na hawezi kwenda kuchukua tena. Mtu akitoa kwa sababu Mungu amemwagiza, utukufu kwa Bwana. Lakini mtu akitoa kwa ushawishi, hilo ni jeraha ambalo halitamtoka. Kwa sababu akitoa kwa shauri la Bwana, Mungu atamfungulia mlango wa kumlipa maradufu alichotoa. Lakini kile mtu alichochukua kwa ujanja hakinaga retani kutoka kwa Mungu.
Bwana asifiwe. Na ndio maana muhubirie mtu mpaka mtu asikie moyoni kufanya. Biblia inasema Mungu anapenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Asikie kutoka kwenye kina cha moyo kufanya hicho kitu. Hata akifanya, kuna mtumishi mmoja anaitwa Copeland nafikiri. Mungu alimwambia atoe ndege ampelekee mtumishi mwingine ndege. Lakini kwa sababu ni Mungu, alipeleka ndege kama vile anapeleka baiskeli. Na baada tu ya kupeleka ile ndege, Mungu akaleta. Hivi naongea na mtu mmoja. Ni kitu cha thamani sana, lakini kinachotoka kwenye moyo ambao ni Mungu ameuagiza. Na huyo mtu anatoa kwa furaha. Wacha watu watoe kwa furaha, lakini wasitoe kwa himizo. Wewe waambie toeni, ila usiwatishie. Unajua kuna watumishi wanatishia watu. Yeah. Mungu amesema utoe, usipotoa unaenda kupata hasara kubwa. Sasa watu si hawataki hasara. Usiweke manjonjo. Wacha mtu atoe kwa moyo wa kupenda. Akitoa kwa moyo wa kupenda, hicho kitu kitaleta baraka kubwa sana kwake. Jamani, tuko pamoja. Kuna watu wamelizwa kwenye madhabahu za watu, wamelizwa. Najua ukiwa mchungaji unakutana na watu wengi. Mmoja ana mke ameokoka, mume hajaokoka. Alafu anamwambia mke wa mtu atoe gari, na anasema ni Bwana amemwambia. Yule mama kwa kuogopa akafanya nini? Atoa gari. Alipotoa gari, mume akalifuata. Maana umetoa bila makubaliano. Namnunulia mke wangu gari, alafu ghafla aliko kwenye mikono yake. Bwana asifiwe. Kama kweli Mungu ameongea, akienda akiongea na mume wake, Mungu anakuwa ameshatangulia kule. Mimi huduma za kijanja kijanja huwa zinanisumbua. Hebu nipungie mkono kama nimeongea na wewe. Wacha kitu kije kwangu kwa mkono wa nani? Wa Bwana. Waulize wote walio chini yangu, sinaga ujanja ujanja. Na kazi haijawahi kukwama kwa sababu situmii ujanja ujanja. Inaenda kwa sababu ni ya Mungu. Sinaongea na mtu mmoja. Chonde na kuomba katika Bwana, usiwalize watu. Haleluya. Naomba tumalizie kitabu cha Ayubu. Ayubu 11:6 na 12:16. Tunaenda kumalizia hapo. Ayubu 11:6
Ayubu 11:6.
na 12:16.
Naanza na Ayubu 11:6. Anasema tena akuonyeshe hizo siri za hekima, ya kuwa hutafanikiwa katika kuyatimiza makusudi yake.
Ndio.
Ujue basi ya kuwa Mungu akuachilia katika uovu wako. Nisome 12:6.
12:16.
12:16 Ayubu, Biblia inasema, Kwake yeye ziko nguvu na makusudi kufanikiwa. Huyo adanganywaye na mdanganyi pia ni wake.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwake iko nini?
Ziko nguvu na makusudi.
Ziko nguvu na nini? Na makusudi hufanikiwa. Huo mstari wa 11 mstari wa 6 anasema tena akuonyeshe hizo siri za nini? Za hekima, ya kuwa hufanikiwa. Hukufanikiwa katika kutimiza nini? Makusudi yake. Nataka uone hekima ndio kipimo cha makusudi kufanikiwa na kutokufanikiwa. Ndio kipimo. Na mtu yoyote mwenye hekima ana marudio ya kile alichopanga kufanya, ila aone kama amefanikisha sawasawa na alivyokusudia kufanikisha. Mungu baada ya kuumba akataja akataja akataja, Biblia inasema akatazama, tazama kila kitu ni chema. Baadaye akaja kukagua tena, ukaguzi wa mara ya pili, akasema si vema. Hujawahi kusoma mahali Mungu amesema si vema? Unajua si vema manake kuna kitu kimekosewa. Kwenye structure nitaka kuumba watu wawili, kwenye uhalisia nimeumba mtu mmoja. Si vema. Kwani Mungu alisemaje? Tumuumbe mtu mume? Kwenye uhalisi akajikuta ameumba mmoja. Ikabidi ambomoe yule ili apate yule wa pili. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini nini kilimfanya? Ni mapitio. Hekima ina mapitio, ina ukaguzi. Je, hichi kitu kiko kwenye ile standard niliyotaka? Usipofanya mapitio utaendelea na makosa. Mapitio yanakupa kujisahihisha. Sema amina kama nimeongea na mtu mmoja. Haleluya. Kwa hiyo kwa Mungu makusudi hufanya nini? Hufanikiwa. Na anafanikisha kupitia siri za hekima. Sema siri za hekima ndio siri ya kufanikiwa kwa makusudi ya Mungu. Mhubiri, tumalizie Mhubiri. Mhubiri 10:10. Mhubiri 10:10.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10.
Ndio.
Anasema iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi.
Ndio. Mwambie mwenzako ukiona unatumia nguvu sana kwenye huduma, mwambie kuna kitu kimemisi.
Alafu anasema ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa.
Ndio. Lakini yafaa kutumia hekima. Hekima hatumii nguvu. Ukiona nguvu kubwa inatumika haina matokeo, maanake hekima hakuwa site. Salimi jirani yako mwambie mpeleke hekima site, alafu uone mambo yatakavyokuwa marahisi kwako. Kazi ya hekima ni kurahisisha mafanikio ya kazi, ni kuondoa kustrako, ni kuondoa ugumu. Kwa leo naomba tuishie hapo. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu umepokea? Unaanza kuona ile kazi ikienda kuwa nyepesi mabegani mwako?
Bwana asifiwe. Kama Bwana atanipa kuendelea na hili somo la hekima, tutaangalia juu ya aina za hekima na namna ya kupokea hekima na namna ya kukua katika hekima. Bwana asifiwe. Kama atanipa kibali cha kuendelea kesho na hicho kipengele, akinipa kingine basi. Maana tunajua jana tuliangalia juu ya maagizo. Kuna portion ya sikumaliza, nimeshindwa kuendelea nayo. Kwa hiyo imepaki. Tukaanza topic hii. Kwa hiyo Mungu atupe neema, kama atatupa kibali kuendelea na somo la ili la hekima, tutamshukuru. Haleluya. Ni muda wa mapumziko. Kesho tutakutana tena darasani. Ila Jumamosi nitakuwa na wale wachungaji sasa wa huduma ya NAYOTH kwa ajili ya maagizo ya kihuduma. Kwenye darasa tuko wote na watumishi mbalimbali. Lakini Jumamosi halitakuwa darasa sana, itakuwa ni kuweka mpango wa kazi. Bwana asifiwe. Na ule uchaguzi ambao mlikuwa muufanye, naomba msiufanye mpaka Jumamosi nitakapotoa maelekezo wa viongozi wa wachungaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya.